Mujibu wa taarifa zilizonukuliwa kutoka Wizara ya Kilimo, kila mwaka zaidi ya tani milioni 1 za ngano zinahitajika na kiwango kinachozalishwa hapa nchini ni wastani wa tani 100,000, jambo linalolazimu nchi kuagiza ngano kutoka mataifa yanayofanya uzalishaji mkubwa. Hapa ni katika kijiji cha Mlengo, kata ya Kigala, wilayani Makete, ambapo umefanyika uwekezaji mkubwa wa zao la ngano, zikiwa ni jitihada za wilaya kufikia uzalishaji mkubwa.
Hili shamba letu lina ukubwa wa ekari zisizopungua 300 na zoezi la upandaji lilianza mwezi Machi. Lilienda vizuri na mpaka unaona mpaka sasa hivi ni mwezi wa saba, ni wastani kama miezi minne. Na tunaelekea kwenye uvunaji, ni tumekasoro kama wiki kama mbili ili tuweze kufanya uvunaji.
Lengo la wilaya ya Makete ni kufikia uzalishaji wa tani 200,000 ifikapo mwaka 2026.
Kwa mwaka huu tunataka tufikishe angalau tani zisizopungua kati ya 15,000 mpaka 20,000 za ngano. Ni programu ya miaka 3 itakwenda mpaka mwaka 2026 27, ambapo ndio tutafikia sasa lengo la kama wilaya kulima wastani wa tani zaidi ya 200,000 na kidogo.
Wakulima wa ngano wameomba kutatuliwa baadhi ya changamoto zinazokwamisha kufikia faida wanayotarajia ukilinganisha na muda pamoja na nguvu wanayowekeza shambani.
Tunaomba serikali itusaidie mashine ya kuvuna. Kwa mkono ni shida, tunachukua muda mrefu ili kuvuna.
Hata kwenye upande wa mbolea hapo napo inatakiwa kidogo watusaidie zifikake kwa wakati. Kuna muda mwingine changamoto kulingana na hizo barabara. Alafu pia kama mwaka huu tuna changamoto ya wadudu, mwaka huu imetusumbua sana.
Jitihada za wakulima zinachagizwa na uhakika wa masoko, ambapo tayari baadhi ya taasisi na wafanyabiashara wamejitokeza kununua ngano itakayozalishwa, ila msisitizo uliotolewa ni kwa wakulima kuzingatia ubora na usafi katika uvunaji na kuhifadhi katika maghala salama.
Bakhresa tumeshakubaliana naye, tutakusanya ngano kutoka kila kata na mwisho wa siku tutaipeleka Dar es Salaam. Ninapozungumza hapa tayari tumeshapeleka Dar es Salaam tani 30 za ngano na tunaendelea kukusanya, zikifika tani 30 tunapeleka Dar es Salaam kwenye kiwanda cha Bakhresa pale Buguruni.
Ili kufikia uzalishaji wenye tija, wakulima wamekumbushwa kuzingatia kanuni bora za kilimo. Kutoka hapa katika mashamba makubwa ya ngano katika kata ya Kigala, wilayani Makete, mkoani Njombe, Emmanuel Kalemba, Azam News.